Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi, na sasa tutulie tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai.
Mkuu wa kanisa la Mungu na msaidizi wa askofu yuko Marekani, na kwamba amemwacha Yesu. Anahubiri Injili. Lakini hata akiwa jela amefanya kazi kubwa sana ya kuhubiri Injili kwa kuandika. Ameandika barua na sio moja, aliandika barua 4 akiwa amefungwa, na zote zinafundisha habari za vyakula tu, sheria zikaandikwa tu. Sasa mistari hii niliyosoma anawafundisha namna ya kufikiria. Hatulii kwenye nyumba yake, hatulii, anahangaika, macho hayatulii, mwili hautulii. Unakuwa kiongozi wa jumuiya au mzee wa kanisa, lakini una mzigo mzito sana. Watu wasiotulia katika nyumba zao wana mizigo mizito sana. Utafanyeje uweze kutulia ili mke akufaidi na watoto wafaidi nguvu zako na wafaidi? Yesu amekuja kuleta unyonge, ameleta nguvu. Uwezo wa Mungu uletao wokovu. Huo uwezo ndio unaofanya kazi. Ukiingia kwenye imani ni zaidi ya sumu kabisa, kwa sababu unaweza, nimesema sauti ya Mungu haipo kwa mtu, ipo kwa neno la Mungu. Kwa ukiwa na neno la Mungu ndani, hapo ndio Mungu atasema na wewe, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe.
Nami niombe kabla ya salamu hizo nishirikishane na watu hawa mambo muhimu ya kufanya kwa wepesi ili tuweze kufanya kwa haraka zaidi tukikimbizana na muda. Jambo la kwanza, nitambue uwepo wa kwaya ya Ufunuo kutoka ushirika Ngaruli Motoni. Nilipata taarifa yao wakati watumishi wanaingia hapa, nikakosa jinsi na njia ya kuwapa waweze kuimba. Tuna vikundi 6 vya kwaya. Kwaya Ufunuo imefanya ikawa 6 sasa, na vikundi 5 vimekwisha imba, isipokuwa kwaya Ufunuo ndio walikuwa bado sasa kuimba. Nitaomba tushirikiana nao kule kaburini. Watumishi watakaponyanyuka hapa kwenye viti vyao kuelekea kule kaburini, nitaomba viti vile visiguswe na mtu yeyote. Ile bado ni madhabahu. Huwa tuna tabia watumishi wakienda kule tunachukua hivi viti tunavihamisha tunakwenda vile. Niombe visiguswe na mtu yeyote, na wazee wa kanisa mtavisimamia viti.
Hasa kwa vijana na watu wote ambao walikuwa wanapenda kushauriwa. Nakumbuka mwaka 2013 alifika nyumbani kwangu na kuniomba nigombanie nafasi ya uongozi katika kijiji hiki. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji. Nilikataa, lakini baadaye aliondoka, akaja tena na mzee mwingine, baadaye nilikubali. Na baada ya miaka 5 iliyopita akanipigia simu akiwa mgonjwa, akaniita hapa. Nikaja nikamkuta yuko na mzee Elisante ambaye ni mheshimiwa diwani, na akaniomba kwamba niendelee na nafasi hiyo pia. Kwa hiyo kipekee mimi ni kwa kweli yeye amenishauri vya kutosha na ameshauri watu wengi sana.
Ndugu yetu Eliphas Isaya, Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa twendeni kumzika huyu mwenzetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
MC yuko wapi? MC. Tangazo ilikuwa iende.
Naomba kwaya ya Ufunuo mtangulie pale kaburini kwa ajili ya nyimbo za maombolezo pale, pamoja na kwaya 2 3 tajiteua tu hapo, lakini kwaya ya Ufunuo watangulie kwanza. Na niombe vijana wale wanaobeba sasa jeneza waweze kusogea, na wale wajukuu wanaobeba mashada tafadhali muweze kusogea.
Tumalizie wimbo wa 374.
Kamati nifungulieni njia hapo. Asante.
Na Bwana yetu.
Kisha waliobeba jeneza tusiende wengi. Naomba waende wale tu waliotajwa kwenye uwekaji wa mashada. Wengine wote nitaomba tutasubiri tu hapa, tutarejea muda si mrefu. Na vitambulisho vimeokotwa chini. Kitambulisho cha Priska E. Ayo naomba anione, na ilipokea Zayo naomba anione tafadhali. Nawaangalia sura zenu, kama ndio ninyi tawatambua. Kitambulisho cha ilipokea Zayo na kitambulisho cha Priska E. Ayo. Naomba tuwapishe vijana waliobeba jeneza hilo. Tutakao kuwa tumebaki hapa, tuomba tuwe na utulivu kwa kuwa bado hii ni ibada na ibada inaendelea. Asante.
Watu wengine waingie kama mmechoka.
Napata maelekezo hapa, kwaya zote zielekee kule kaburini tafadhali. Kwaya zote zielekee kule kaburini. Kwaya zote sita. Narudia kuomba viti vya watumishi visiguswe, vibaki pale pale, wala usisogee katika eneo hilo kwenye viti vya watumishi.
Ukurasa wa 461. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Upandwa katika uharibifu,
Kufuliwa katika kutokuharibika, kufuliwa katika fahari,
upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu,
kufuliwa katika nguvu, kufuliwa mwili wa roho,
upandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao wakufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
nao wakufa utakapovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemezwa kwa kushinda.
huu wapi ewe mauti kushinda kwako?
Uwapi mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe,
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu mwenzetu Eliphas katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Eliphas, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe, umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Shiriki sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu. Kwa kuwa ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Na tusitegeane. Kwaya, karibuni muendelee kumsifu Mungu wakati zoezi hili linaendelea.
Asante. Bibi ameweka shada lililoandikwa love. Maisha yao yalikuwa mazuri sana hawa. Barikiwe sana. Haya, nimlete sasa Mwinjilisti Samson na mke wake. Baada ya Mwinjilisti Samson kutoka, atafuata Mwinjilisti Michael na mke wake. Asante, wanafuatana pamoja. Nitamleta Joyce na mume wake. Joyce na mume wake apewe shada. Joyce akitoka, Ruti na mume wake. Ruti na mume wake, tafadhali. Aha, Ruti kidogo anaumwa, atasogea taratibu, lakini naomba nyuma yake sasa afuate baba mdogo Elias na mke wake. Baba mdogo Elias na mke wake, karibu. Baba mdogo akitoka afuate baba mdogo Saitoti na mke wake. Baada ya Saitoti watakuwa nyuma yake wadogo wote wa marehemu pamoja na mashangazi wote. Naomba mfuatane wote wadogo wa marehemu kwa pamoja na umoja wenu na upendo wenu. Wadogo wote wa marehemu naomba muwe nyuma ya baba mdogo Saitoti. Haya, shangazi Kombola, karibu. Shangazi Kombola atafuatana na shangazi Tayana, karibu. Naomba mwelekeze waje haraka, tuokoe muda. Nikikutaja tu unapokea shada, unaelekea kaburini pale, unaweka. Shangazi Tayana naye afuate. Haya, mzee wa boma, karibu. Mzee wa boma, nikitaja mtu anasogea mbele yangu nampa shada. Mdogo wa mashada. Haya, shangazi unaweza kuendelea tu kuweka. Mzee wa boma, karibu sana. Mwakilishi boma la Sirai kutoka Loluvani kule bila shaka. Mwakilishi boma la Sirai, karibu. Mwakilishi boma la Sirai atafuatiwa na Nebruce Moses ambaye ni shemeji wa marehemu. Naomba niende speed kidogo. Mwakilishi boma la Sirai afuatiwa na Nebruce Moses, kama mmoja wapo yupo anaenda. Mwakilishi boma la Nko kutoka Ngarenanyuki, karibu. Mwakilishi boma la Nko kutoka Ngarenanyuki atafuatana na mwakilishi boma la Nko pia kutoka Sura Oldonyosambu kwa Nikole. Mwakilishi boma la Oronga kwa Nikole, karibu. Haya, mwakilishi kwaya ya Uinjilisti Oldonyosambu kati, kwaya aliyoimba baba. Dada ya kwaya mzee Laban Mekisho na mke wake, karibu. Mwakilishi watu mliodhaminiwa ndoa zenu kipindi hicho. Afuatane na mwakilishi kutoka ushirika wa Engaro Motoni, karibu. Aliyeteuliwa na ushirika aje apokee shada. Aliyeteuliwa na ofisi ya mchungaji kiongozi wa ushirika. Haya, mwakilishi kutoka mtaa wa Nazareti Oldonyosambu madukani. Akitoka wa madukani Oldonyosambu atafuatana na wajukuu wawili kwa niaba ya wote, Theolojia Charles Nko pamoja na Elfrida Mikael. Afuatana na mzee wa jirani Shadrack Obilio, karibu. Jirani kwa niaba ya majirani wote hapa. Fuatana na rafiki wa marehemu Obedi Yetro, karibu. Obedi, karibu. Afuatana na mwakilishi boma la Kambei ambao hawa ni wajomba. Mwakilishi boma la Kambei, karibu. Afuatana na diwani mstaafu Elisante Nasari, karibu.
Afuate mwenyekiti kamati ya mazishi haya wanaoratibu hizi shughuli. Mwenyekiti wa ile kamati tafadhali. Afuate Loti Eliau tafadhali. Huyu anawakilisha watoto waliodhaminiwa na baba kipindi cha ubatizo. Loti Eliau, karibu. Haya, nakuja wajukuu watalipamba kaburi la babu kwa kuwasha mishumaa, wataongozwa na Elizabeth pamoja na Esther.
Mbele zake kwa Yesu Kristo na utukufu na yeye milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa tutarudi pale nyumbani. Niombe tufungue njia tuliokaa njiani hapo, watumishi wapate kupita kwa haraka, na wale wazee wakubwa tupite kwa haraka, turejee kwenye nafasi zetu. Niombe wajukuu sasa wasogee eneo la kaburi la babu ili wafanye utaratibu. Wengine wote naomba turudi pale tulipokuwa awali ili tuweze kuendelea na utaratibu uliopo mbele yetu. Msemaji wa boma, karibu kwa
Jamani, poleni.
Wakati tunarejea kwenye pande, narudia tena kutangaza vitambulisho vilivyotoka njiani hapo njia kuelekea kwenye kaburi la babu pale. Kuna kitambulisho kilichoandikwa Lepatao Zen Ayo namba
Atakiri langu jina mbele za Babaye, anibeba hali tena mbinguni nika. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Hii ni familia ya mzee Eliphas kwenye mazishi yake. Baada ya mazishi, tumeamua kuchukua picha hii ili watu wote wawe nayo na wajue tarehe hii ya leo ndipo amezikwa. Tuko hapa na mama na watoto wake wote, akiwepo Michael, akiwepo Samson na Rehema, wote wamepigwa pamoja ili muweze kuielewa vizuri. Wale walioko hapa wamenizunguka wote ni familia moja na wote tulikuwa kwenye sherehe moja, na mazishi haya yameisha na huu ndio mwisho wake. Ndio maana tuliamua kutangaza ama kueleza kwenye video hii. Kwa hiyo watu wote waelewe kwamba ni picha ya familia nzima. Kwa upande wa kulia kwangu ni mzee Elias ambaye ni baba mdogo, anayefuata ni Mika ambaye ni kijana wa pili, anayefuata ni Samson na anayefuata ni Neema ambaye ndio wa kwanza kabisa katika familia hii. Anafuata mama ambaye ndiye amewazaa hawa watoto wote mnaowaona hapa. Mama huyu ndio mama ya hawa watoto wote, na picha iliyoko kando yangu kwa upande wa kulia ni picha ya baba mwenye boma ambaye ndiye tumemzika leo.
Upande huu mwingine kuna wengine ambao siwajui majina. Kwa hiyo kuna Ruti hapa nyuma yangu na Joyce na mme wa Ruti, alafu kuna Charles, kila mtu anamfahamu, ni mwanatheolojia ambaye sasa hivi yuko kwenye chuo cha uchungaji, karibuni atamaliza. Anayefuata ni Julius ambaye ni mume wa Joyce. Kama mnavyoona, huyu aliyoshika vigongo hapa ni Joyce, na yeye aliumia mguu, kwa hiyo sasa hivi bado hajapona, lakini karibuni atapona. Anayefuata ni Hosea, na nafikiri wote wengine ni wajukuu na wanafahamika kutoka hapa mpaka pale mwisho, wote wanafahamika kwa wale wanawajua. Aha. Basi tunawashukuru sana wale waliokubali kuchukua picha hii, tunatoa asante sana. Ni jambo la furaha kwamba picha hii watakayeitazama wataifurahia. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa.